Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah azza wa jalla fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa yakhruna lil adhkan yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma Al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sala na amani zimfikie huko alikolazwa katika mji wa Madinatul Munawwara. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kikao chetu kama hiki cha ibada ya yaumul Jum'a kiwe ni chenye natija na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yakiwemo malipo yaliyokamilika kwa kila aliyopiga hatua kuja mahali kama hapa, hatua ile Allah subhanahu wa ta'ala aiweke katika mizani siku ya Kiyama. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutatulie yale mazito tulionayo, atufanyie wepesi, na kila mwenye matatizo Allah subhanahu wa ta'ala amtatulie matatizo yake. Ndugu zangu, kabla sijaanza maudhui ya leo na mada niloazimia, ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena na tena kwa neema kubwa ya baada ya kupata Uislamu ambayo ni neema ya afya. Neema kubwa ya afya ni moja katika neema ambazo ni kubwa kabisa kwa wanadamu. Leo hii tumekusanyika mahali hapa ni kwa kuwa tuna afya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema neema mbili wengi wamepunjwa, neematani maghbun, neema mbili wengi sana wamepunjwa neema hizo za asiha wal faragha, ya siha, afya na wakati. Neema kubwa sana, wengi wamepunjwa, hawazitambui neema kama hizo. Mmoja katika wacha Mungu akielezea watoto wake kuwapa nasaha, anasema ya hakika mimi nimeonja vitu vizuri duniani, vitu vizuri. Kama unavyojua mwenyewe, kuna vitu vizuri duniani, kuna vyakula aina mbalimbali vizuri. Sasa yule mcha Mungu anawaambia wanao, anawaambia sijaonja vitu vizuri duniani kama siha, kama afya. Afya ni kitu kikubwa sana. Na kisha akasema kuwaambia wanao, ya hakika sijaona vitu vizito duniani, ikiwemo kubeba mizigo, kubeba mavyuma, kubebeshwa vitu aina mbalimbali, mizigo mizito, kama vile kubeba mzigo wa deni. Deni ni mzigo mkubwa sana. Mambo haya akiwa nasihi wanao. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa una afya sema alhamdulillahi rabbil alamin, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwenyewe anasema in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi na Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishieni. Kwa hivyo neema ya afya ni jambo muhimu zaidi, ndilo ambalo limetufanya mimi na wewe tukakutana hapa ama tukakusanyika mahali hapa. Kunao leo hii watu hawezi kutoka mavitandani kwa sababu ya afya. Kuna wengine leo hii hata fahamu imewatoka, hawana afya. Walillahi alhamdu, tunapaswa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, mada ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia biunwanin babun fadlun bukau min khashyati llahi ta'ala washauqa ilayhi, mlango ambao unaozungumzia ubora wa kulia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na matarajio na shauku ilaihi, kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulia kuna aina nyingi sana, lakini leo tunaangazia kulia kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kawaida ya kila ibada ina hadi yake, ina sheria yake na ina mipangilio yake. Tunapozungumza kulia, kuna mmoja anaweza chukua kwamba ni kulia tu. La, kila kitu ndugu zangu kina vipimo ama kina mpangilio maalum namna ulivyompangiliwa. Mpaka ukiangalia masaili ya ibada, ibada ina mpangilio wake. Leo Jumaa kama hii tunaswali raka mbili, ni ibada. Huwezi ukawa na utamu mkubwa ukaona leo nimekuwa na imani ya hali ya juu, wacha Jumaa tuswali rakaa 8 10. Haiwezekani, kwa sababu ishaweka ni ibada ya rakaa mbili na hutuba mbili. Ikimaanisha ukizidisha basi imetoka katika uhaki wake. Ndio maana tunapozungumza mpaka kulia pia vile vile kuna mipangilio yake. Ukizungumzia mambo na kufurahi pia vile vile kuna hadi yake. Ukizungumzia kucheka pia vile vile kuna hadi yake. Usifanye kupitiliza mpaka ukaghalabika ukatoka kwenye ibada mpaka ukaenda kwenye sehemu zingine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati al-Isra. Mwenyezi Mungu anazungumza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yakhruna lil-adhqan yabkuna wa yaziduhum khushu'a, wanaanguka kifudifudi wakifanyiza ibada, yabikuna, kisha wanalia kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulia huko wayaziduhum khushu'a, kuna wazidishia khushu'u ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo yalifanyika paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilia, kama moja katika hadithi sahih, moja miongoni mwa masiku Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala na mke wake Aisha, ikimaanisha kwamba ilikuwa ni siku ya Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Siku hiyo amelala Mtume sallallahu alayhi wasallam na Aisha katikati ya usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, idhini li, nipe ruhusa, niidhnie mimi niamke niswali. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba ruhusa, na hapa kuna mazingatio mengi sana, lakini kwa sababu ya hutuba yetu hatutaenda huko. Kuna mazingatio makubwa. Angalia Aisha majibu aliyoyatoa, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya hakika mimi napenda ya Rasulullah kile ambacho nachokipenda wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamka akafanyiza ibada. Amefanya ibada Mtume sallallahu alayhi wasallam akalia katika ibada, ndevu zikaloana, mahala alipokuwa nasujudia kukawa kumeloana. Bilal anakuja kuadhini, anamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam amejichegeza akiangalia mahali pale alipokuwa akisujudu pameloana, ndevu za Mtume zimeloana. Anamwambia Bilal, kwa nini unafanyiza ibada nyingi na ile hali wewe ushasamehewa, madhambi yako yashasamehewa? Mtume anamwambia, je, nisiwe mja mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akifanyiza ibada na ndani yake, ndani ya ibada zake akitokwa na machozi, na yote hayo ni ya khushu', kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuangalia uumbaji wake na ukubwa wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo hii tunavyoishi duniani, kuna watu kabisa kabisa wanaamini Mungu hayupo. Dunia hii iko by nature, haina mwongozaji. Sasa moja miongoni mwa masiku kuliwekwa mdaharo wa kuzungumzia kuwepo Mungu na kutokuwepo Mungu. Kaitwa shekhe mmoja aliyokuwa mzuri katika kuzungumzia masaili ya tauhid. Alivyoitwa katika mdahalo huu, ameambiwa leo ni kuzungumzia kuwepo Mungu na kutokuwepo. Basi masaa yale yakafika, akachelewa yeye kuingia kwenye ule mdahalo ama katika ile mazungumzo. Wanasema shekhe kama ameogopa leo. Basi alivyochelewa kakuja, alivyokuja akawaambia, jamani, poleni sana, nimechelewa, mniwie radhi, lakini nimecheleweshwa na jambo moja tu, na nikiwaambia sijui kama mtaamini ama namna gani. Akasema tutakusikiliza. Akasema mimi nimechelewa huko, kuna meli imekuja. Meli hiyo imekuja na vyakula vingi sana, lakini haina rubani, haina mwenye kuendesha ile meli. Tena imekuja mchangani, imeanza kupakua mizigo yenyewe. Mimi naangalia tu, nilikuwa naangalia. Kisha meli ile ikaanza kugawa chakula. Wale watu wakasema, huyu shekhe leo hapana, hakuna meli inaweza jiendesha yenyewe. Kawaambia, ikiwa meli kidogo, dunia hii ulimwengu utaongozwaje wenyewe wenyewe tu bila Mwenyezi Mungu? Akamaliza mazungumzo na akaenda. Na hivyo ndivyo ilivyo dunia hii, ndugu zangu, ina Khaliq, ina muumbaji wa hii dunia, ina muumbaji mwenye hii dunia. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayakhiruna liladhqan, wanaanguka kifudifudi kufanyiza ibada, ili hali wanalia kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili halipatikaniwi isipokuwa ni kwa muumini. Kuna mtu hata hawezi kufikiria kuumbwa kwake ama kuumba mbingu na ardhi, haina nguzo, haina nini, na ipo. Na wallahi mtu akifikiria hayo basi atamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud wa an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iqra alayya alquran, nisomee Qur'ani ya Abdullah ibn Mas'ud. Faqultu ya Rasulullah, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqra'u alayka wa alayka unzilu, nisome Qur'ani, nikusomee wewe Qur'ani na ile hali Qur'ani imeteremka kwako na wewe ndio fasaha mzuri wa kusoma Qur'an. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi nataka kuisikia hiyo Qur'ani kwa asiyokuwa mimi. Abdullah ibn Mas'ud anasema faqara'tu alayhi surati an-Nisa, nikamsomea Mtume surati an-Nisa, hatta ji'tu ila hadhihi al-aya, mpaka nilipofika kwenye aya hii inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahid. Mpaka nilipofika katika aya hiyo, itakuwaje utakapoleta kwa kila umma shahidi wake, na wewe Muhammad tutakuleta kwa huu ummati Muhammad kuwa shahidi wa huu umma. Qala hasbuk, Mtume akamwambia tosha ya Abdullah ya ibn Mas'ud, hasbuk, inatosha. Faltaftu ilaihi, Ibn Mas'ud anasema nikageuka kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha ainahu tadhrifani, nikamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam macho yake yanatokwa na machozi baada ya kusomewa Qur'an. Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume kinachomliza hii ni kuona ukubwa wake wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ilipokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yalju an-nara rajulun baka min khashyati llah hatta ya'uda al-laban fi ad-dar' wala yajtami'u ghubaru fi sabilillahi wa dukhanu jahannam. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithu hasan sahih. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ipokelewa Na Abi Huraira radhiallahu anhu anasema Mtume swalla sallam, la yalju nara rajulun, hata ingia motoni mtu baka min khashyati llah, aliolia kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ni kulia kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu, katika hadithi sahih ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema hakuna hofu mbili, hakuna hofu mbili zote zikutane. Akimaanisha ikiwa wewe ulikuwa unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala duniani, siku ya kiyama utakuwa hauna hofu. Na ikiwa duniani ulikuwa humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, basi siku ya kiyama wewe muoga kama nani hakuna. Sasa Mtume swalla sallam anasema hataingia motoni mwenye kulia kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yauda labanu fi dhar'. Hii ni kinaya kuonyesha kwamba haiwezekani kabisa mtu aliolia kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anafanyiza ibada usiku mzima, analia kwa sababu labda hajui yeye ni wa wapi, ni wa motoni ama ni wa peponi. Analia kwa ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hatta yauda labanu fi dhar', ikiwa itawezekana mtu huyu kuingia motoni ni pale itakapowezekana maziwa kurudi mahali yalipotokea, kwenye chuchu zilizotoa maziwa, basi maziwa yale yarudi mahali pale, ambalo ni kinaya kwamba haiwezekani. Labda uyaingize na vitu vingine na sindano na mambo mengine, lakini yenyewe tu yarudi kama yalivyotoka, hayawezi yakarudi. Wala yajtamiu ghubaru fi sabilillah, wala haikutani vumbi ya mtu aliyotoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa dukhanu jahannam, na moshi wa moto wa jahannam, haviwezi vikakutana, haviwezi vikakutana. Vumbi ya mtu aliyotoka kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala na moshi wa jahannam havikutani. Ndio maana siku moja katika vita alionekaniwa Jabir ibn Abdullah akitembea mguu tupu, na ile hali ameshikilia kipando chake anacho kizuri, kina afya nzuri, anatembea nacho. Basi kiongozi wa jeshi lile akamwambia, ya Jabir, lima, kwa nini Jabir wewe hupandi farasi wako na ili hali wewe farasi ni mzuri mzima wa afya? Akasema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yajtamiu ghubaru fi sabilillahi wa dukhanu jahannam. Nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vumbi iliyompata aliyotoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala haikutani hata na moshi wa moto wa jahannam. Ndio maana mimi natembea vumbi nipige pige, nipate vumbi niweze kuepushwa na hata hiyo moshi wa moto wa jahannam. Qaid wa jeshi, kiongozi wa jeshi aliposikia maneno hayo, taratibu akaenda mbele ya jeshi akamuuliza Khalid kwa sauti. Alikuwa ashamwambia Jabir ibn Abdullah, alikuwa ashamweleza. Akapanda kule mbele akasema, ya Jabir, lima, kwa nini ya Jabir hupandi farasi wake? Jabir akamwambia, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yajtamiu ghubar, haikutani vumbi ya mtu aliyotoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa dukhanu jahannam, na moshi wa moto wa jahannam. Asema jeshi lote lilionekana kutembea mguu mguu na mguu ili waweze kupata hizo fadla za kuepushwa na moto wa jahannam. Wa anhu, kutoka kwa Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba ambao watakayekuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ndugu zangu ni hadithi sahihi, na miraran wa takrara, mara nyingi na muda mwingi hadithi hii tunaisikia Mara kwa mara kutoka kwa mashekhe zetu na tunasomewa, lakini wallahi tukiifanyia kazi hadithi kama hii tutakuwa miongoni mwa watu wa sampuli hiyo anaowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukishika hadithi moja tu katika hutuba hii tuliyozungumza maneno mengi ya nusu saa, ukaifanyia kazi, wewe ndio mtu uliopata hutuba. Lakini ukakosa neno hata moja la kusikia na kuifanyia kazi, hutuba ile haijakufaa hata kidogo, kwa sababu watu waliongoka kwa neno moja tu lenye kumuongoza kutoka katika dhulma kwenda katika giza, bila ya mambo mengi, na wakaongoka wakawa minalfaizina fi dunya wa fil akhirah, wakaongoka duniani na akhira kwa ile kuifanyia kazi. Na ndio maana fadla na ubora wa masahaba radhiallahu anhum, walikuwa wakishika aya moja tu basi wanaihifadhi na wanaifanyia kazi. Ilipokataza wanakatazika, ilipoamrisha wanaamrisha, hata kama ni aya moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa sampuli hii wa aina saba watakaokuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ambayo hakutakuwa na kivuli ila kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, imamun adil, ni kiongozi mwadilifu. Imetumika kilma ya imamun adil. Imamun ni kiongozi mwadilifu, na kiongozi usidhanie kwamba ni yule unayemjua wewe. Yule unayemjua yuko madarakani ama yuko katika position fulani ama yuko katika sehemu fulani. La, kiongozi hata wewe ni kiongozi, maadamu unaishi na watu, maadamu unaweza ukapewa hata amana, maadamu utakuwa na familia, maadamu utakuwa kuna mtu. Hakuna mtu asiyokuwa na mtu anayemfuata ama na mtu anayemwamini. Hiyo ndivyo ilivyo na ndiyo asili ya mwanadamu. Kawaida ndugu zangu, Muislamu ama mtu wa aina yoyote akiwa atakuwa anapendwa na watu wote, hana sifa ya ubinadamu. Mwanadamu lazima apate maadui na lazima apate wanaompenda. Hiyo ndo asili ya mwanadamu. Sasa anasema Mtume sallam ni kiongozi mwadilifu. Uadilifu kwa lipi? Uadilifu katika familia yako, uadilifu katika kazi, uadilifu mpaka kulipa wafanyakazi wengine, uadilifu mpaka katika mfanyakazi wa nyumbani kwako. Huu ni uadilifu. Ukimtekelezea uadilifu yule anayefanya kazi kwako, umeingia katika mlango kama huu. Lakini maal asafu shadid, viongozi wengi sana dhuluma zimejaa nyingi sana. Kuna anayekaa anafikiria tu ni vipi atamdhulumu tu mwingine. Sasa Mtume anasema kiongozi mwadilifu, familia yako kaifanyia uadilifu. Sio kwenda hotelini wewe una familia ya mke na watoto wanne, watano, sita, unaenda kujipiga nyama kule, nyumbani unaleta sukuma. Hiyo ni dhulma, inaingia bado katika dhulma. Familia unaitelekeza, unaitupa, hutaki kuiangalia. Kuna mwingine anasema labda imamu adil kiongozi ni president peke yake. La, si rais peke yake, mpaka yule, mpaka chini, mpaka nyumbani. Washabun, na kijana, nashaa fi ibadatillah, aliyokulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kipikia pia vile vile atakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun qalbuhu muallaq bil masajid, ay fil masajid, na mtu aliyoandamanisha moyo wake na msikiti. Yani kuna mtu leo hii ukienda mtaani ukamuulizia fulani naweza mpata wapi, fulani unaweza mpate msikitini. Mara nyingi kuna watu wa sampuli hiyo. Warajulani, na watu wawili, tahaba fillah, walipendana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ijtama alayhi watafarraqa alayhi, walikutana kwa sababu ya Allah, wakatofautiana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mfano mmoja umempenda kwa sababu ya Allah, Kisha mmoja akamkufuru Allah na akataka umkufuru na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale pale ukawachana naye, pia vile vile mtu huyu atakuwa katika kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mahali hapa ndugu zangu, ndio pale Mwenyezi Mungu amezungumzia katika Surat Al-Furqan. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yauma ya'udhu adh-dhalim, siku ambaye dhalim atauma vidole vyake. Anamaanisha ni rafiki, na mtu hapotei hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha rafiki, na kuna watu wengi sana watapata kuingia motoni kwa sababu ya marafiki. Rafiki unaona yeye ni mtu muovu, anakupeleka katika uovu, bado nataka kuambatana naye tu mahala anakokwenda, mahala anakoenda atakupeleka katika uovu. Ndio Mtume akasema watu wawili waliopendana kwa sababu ya Allah na wakawachana kwa sababu ya Allah, si lingine. Mmoja ameasi na anataka kuasi kwake akupeleke mpaka kwenye maasi, ukatengana naye. Warajula, na mtu mwingine ambayo daatuhu imraatu, aliyoitwa na mwanamke, dhatu mansibi wa jamali, mwenye sifa ya uzuri, akamwita wafanyize zina. Faqala, akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyo pia atakuwa katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun tasaddaqa, na mtu aliotoa sadaka yake, fa akhfaha, akaificha sadaka ile, hatta la ta'lama shimaluhu, mpaka usijue mkono wake wa kushoto, ma tunfiqu biyaminihi, kilichotolewa na mkono wake, mkono kwa mkono. Inamaanisha kutoa na kuzungumza. Umetoa leo na siri, muda mchache kila mmoja anajua umetoa. Wa rajul, na mtu ambaye dhakara Allah, mahalu shahid tulipokuwa tunapopazungumzia, na mtu ambaye aliyo dhakara Allah, amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ama amemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, khalia, akiwa amejitenga yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, anakumbuka na mtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fafadat ainahu, macho yake yakatokwa na machozi. Basi pia mtu huyo na yeye atakuwa katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wa sampuli hii saba ama wa aina saba. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisail mu'minina wal mu'minat